Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa wilaya oye! Mbunge wetu Chaurembo oye! Baraza la madiwani oye! Hapa tuko na mstahiki pia, sio? Haya, nimekuja hapa kwa ajili ya kukagua shule, na wiki hizi mbili nimemwomba Mungu niwe zaidi ya bangi. Kama bangi huwa ni kali, wiki hizi mbili itakuwa tofauti kidogo. Na kwa wale ambao mtaingia kwenye 18 mtanisamehe bure. Lakini kwanza niwapongeze sana kwa wilaya kwa kazi hii inayoonekana hapa. Hebu mpigieni makofi sana hata huyu mkandarasi. Jambo silipendi kwenye maisha yangu ni kuwa na viongozi wasanii. Utundu wa viongozi kuwa na usanii hata kwenye mambo ya msingi. Hebu imagine uko na mgonjwa Muhimbili, alafu daktari analeta usanii wa namna kumfanyia mgonjwa wako operation. Nini kitatokea? Jamani, nini kitatokea? Sasa leo tuko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, yupo meya, yupo mkurugenzi, yupo mbunge, wapo mainjinia. Halafu leo ionekane miradi yetu yote haiendi sawa. Je, tutakuwa tumemtendea vizuri Mheshimiwa Rais? Wengi tumezoea kusema tumsaidie Mheshimiwa Rais, lakini ukweli ni kwamba kati ya Mheshimiwa Rais na sisi, anayepaswa kusaidiwa ni sisi na sio rais. Sisi ndio tunaweza tukasomesha watoto kwa sababu tunalipa mishahara. Kazi yetu kubwa ni kwenda kusimamia miradi. Hapa nilikuwa naangalia kwa macho tu kwa haraka haraka, nimeona ratio pia iliyotumika hapa ni ratio ya 25, ambaye angeenda mpaka kwenye 30 ilikuwa ni ratio ya juu kabisa katika ubora wake, lakini ubora huu pia ni mzuri, na nadhani labda specifications pengine ndivyo zilivyo. Ukiangalia nguzo hizi zimebeba nondo za milimita 20. Maanake ni kwamba mzigo wa ghorofa lolote unaanza unatua kwenye jamvi pale, kama ni pale juu, unakuja kwenye makolamu hayo, kwenye mabimu, ndio unakuja chini kuja kwenye settlement ya jengo. Kwa hapa mlikuwa kuna janja janja fulani nilikuwa nimeshajua vizuri sana kwa muda mrefu. Nilikuwa najaribisha hata marine board zilizofunga nguzo hizo, engineer, hizi ni za milimita 12. Ni kweli uongo? Angeanza kumdanganya muda huu kwamba ni milimita 18, muda huu ningesema mradi wako ni wa ovyo. Lakini hizi ni 12. Sasa sitarajii anapokuja kubeba mzigo juu, nadhani pale utatumia 18. Si ndio bwana? Jamani, mnanielewa ndugu zangu? Lakini kwa ujumla jengo inaonekana kabisa kwamba linakwenda vizuri. Na hii inanifanya niwe na confidence ya kusema yafuatayo. La kwanza, kwamba wakandarasi wa namna hii wanapokamilisha kazi kwa haraka wapewe kazi nyingine. Leo tuna wakandarasi wakubwa lakini wameanza kutusumbua, akiwemo Group 6 wameanza kutusumbua. Juzi nilikuwa kwenye ziara Mwenge kuangalia uwanja, ni Group 6. Kuna ujenzi wa mambo mengine pale Ilala wanatusumbua, Group 6. Leo tena kuna hapa Zakhem wanajenga Group 6. Sasa nimekwisha waambia kwamba wakisumbua sana watakamatwa, watalala ndani, tutawasiliana na balozi zao, halafu hakuna kupewa tena mradi. Hawa wazao hawa wanaojenga vizuri hawa wameshalia kwa miaka mingi kwamba kazi zao zinanyang'anywa. Sasa ni muda mwafaka wa kutumia vya kwetu, halafu hawa wakiwezeshwa zaidi wanaweza. Leo tunataka tuanze kujenga hospitali na vitu vingine vya namna hiyo, hawa ndio wanafaa zaidi. Kwa mimi nategemea umepewa miezi 8, haitafika miezi 8. Ukipewa miezi 8, onesha uwezo, fanya usiku na mchana, Angalau siku sana ziwe siku labda miezi 4 5, jengo lako limekwisha. Ni kweli kwamba kuna utaalamu unapohama kwenye jamvi moja kwenda kwenye jamvi nyingine, wanasema isiwe chini angalau ya siku 28. Lakini ukilinywesha maji vizuri jamvi lako, unaweza ukaenda hata siku 21, hata siku 14 bila kutoa nguzo za chini na kupandisha mirunda mingine juu. Hayo pia yanawezekana, lakini tujipange vizuri ili Temeke yetu iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na wakurugenzi wote, mnapopata pia wabunge wanaowasapoti, maana yake tunategemea mbunge wetu kitaaluma ni civil engineer, maana yake ana usomi. Mngepata wabunge wa aina nyingine hawajui maana ya usomi, wanaleta mambo ya siasa kwenye kila jambo, hata jambo la msingi. Lakini mkikuta na wabunge wanaowasapoti kwenye kila jambo, maana yake ndio muda wa kuchangamka na kukimbia zaidi. Mwaka 2024 huu tutajibu hoja kwa Chama cha Mapinduzi. Hao wenzetu wanahitaji kuonyesha mambo mazuri walioyafanya. Mheshimiwa Rais atajibu hoja kwa wananchi, CCM watajibu hoja kwa wananchi, wakati sisi tumenyamaza. Leo sisi tunapaswa tuseme, ili muda wa kunyamaza ukifika, vitendo ndio viweze kuonekana. Kwa mimi nawashukuru sana. Ndio maana nilisema ngoja nikague kague kidogo, alafu ndipo niweke jiwe la msingi. Lakini zaidi afanye kazi kwa weledi. Jamani, ndugu zangu, hizi kazi zote zinamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wake. Aliahidi kwamba atafanya kazi ya kujenga mashule na vitu vinginevyo, na hii ndio jambo la msingi. Baraza la madiwani mpo hapa leo. Dar es Salaam imeshajaa, hakuna viwanja. Sina hakika kama hata kwenye kata bwana meya hapa kuna shule ya sekondari, na kama ipo sina hakika kama na maeneo. Kila tukienda kwenye mkutano wanatuweka kwenye matransformer makubwa yale, manyaya yale. Ni muda wa kujenga vitu kwa kwenda juu. Ni bora mkajenga vitu vichache ila vinavyoonekana kuliko mkajenga vitu vidogo vidogo vya kisanii visivyoonekana. Jengo kama hili likiisha, mnaweza na kumuita Mheshimiwa Rais akaja kulizindua. Uongo kweli? Mna uwezo wa kumuita waziri mkuu akaja kulizindua. Kwa nini? Kwa sababu lina hadhi ambayo sio ya kawaida. Baada ya kuisha linabeba hadhi ya viongozi wakuu. Kwa hiyo tuanze hiyo mipango. Wewe leo anza majengo 5 6, kesho wengine watapokea, watasema hii ni legacy aliyoiacha fulani, hii ni legacy wakati wa mbunge fulani, hii ni legacy wakati wa meya fulani, hii ni legacy wakati wa mkuu wa wilaya fulani. Na hii ndio inakuwa jambo zuri ambalo lazima sote twende kwa pamoja. Kwa hiyo mkandarasi, timiza zaidi kwenye quality. Ukipewa kandarasi, fanya kazi zako vizuri. Mimi leo nikisema naanza hata kuhesabu nondo hapo, nafahamu milimita 12 zinakuwa 94. Nikaanza kuhesabu hapo vizuri, na sio 94. Napima hiyo milimita 12, nafahamu kuna viwanda ambavyo badala ya kuweka milimita 12 vinaweka milimita 11.2. Badala ya kuweka futi 40 vinaweka futi 38 na vinaongeza kidogo. Tunaibiwa kwenye urefu, tunaibiwa kwenye duara lake la mzunguko. Kwa hiyo nikisema nianze kuweka huko, huko ni kwingine. Ila nyinyi mnaweza msielewe vizuri tunaibiwaga wapi. Ukipunguzia ule urefu wa kila nondo ule na ule mzunguko wake, wanazalisha tena tani zingine za ziada. Wewe unasema mbona yule anauza bei nafuu? Kumbe uangalie ni bei nafuu ya kitu gani? Yenye urefu upi, yenye mzunguko upi, yenye ubora upi? Kama ni BS standard, kwa hapa ni 500 au ni 300 au ni kitu gani? Je, ni kwa material gani hasa hasa? Kwa hizo zote hizo ni components ambazo ziko ndani sasa ya production ya hizi nondo. Hasa bwana mkandarasi huko mimi sitaki kufika. Ila nikichukua kipande kamoja nitakwambia kwamba nondo hii ni ya wapi, imetengenezwa kwa ubora gani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, naombeni tuendelee mahali pengine. Asante sana.